Karibu Tuzo Online.
Nawashukuruni sana kwa kunifuta machozi, lakini zaidi nawashukuruni kwa upendo wenu. Yaani natamani sana huu upendo. Tukitoka hapa mwenzetu mwingine akipata changamoto, naamini itakuwa sasa tunaotoka wengi.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumfariji ndugu yetu Bwana Haruni ambaye aliondokewa na mama yetu kipenzi ambaye alizikwa kama wiki mbili zilizopita. Basi sisi kama wana Simba wapenzi wa mpira tumeona ni vema kuja kumsalimia ndugu yetu, kumpa faraja, pia kumpa pole. Basi Mungu Baba, aza nasi, maliza nasi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tulikuwa pamoja siku zile msibani. Leo tumekuja kukamilisha utaratibu wetu tu wa kikatiba. Tushakuwa pamoja muda mrefu.
Nashukuru kwa kupata nafasi. Cha kwanza kwa kweli tunampa pole mwenzetu kwa kuondokewa na mama mzazi. Najua tumeshiriki kwa pamoja kule kwenye mazishi. Sasa leo tumekuja angalau tumpe pole kama utaratibu wetu wa tawi letu ulivyo.
Ndugu yetu mwenyekiti, tunakupenda sana kwa sababu umekuwa ukijitoa sana. Kuna watu wanakuwa viongozi lakini pia hawatumii muda wao vizuri, hawatumii, yani hawana upendo. Tuseme mwenyekiti wetu una upendo. Kwa hiyo na sisi kwa uchache wetu huu hapa, watu wengi tu walitamani kuja, lakini pia wametoa uzuru. Kwa hiyo kwa sisi tuliokuwepo hapa tumewawakilisha wale ambao walitamani kufika eneo hili kukupa pole mwenyekiti kwa kuondokewa na mama yetu. Tunayashukuru kwa kuwa alituletea mwenyekiti viwango ambaye umekuwa na sisi muda wote. Kwa hiyo nikutie moyo kana kwamba hapa duniani tupo tunaishi kwa muda, lakini pia tunaondoka.
Mimi niseme kwamba kwenye tawi letu tumebahatika kuwa na mwenyekiti ambaye ni imara, kwa maana ni mwenyekiti ambaye kweli ni mwenyekiti wa Simba kweli kweli, tofauti na matawi mengine. Yaani amekuwa akisimama muda wote kwa ajili ya tawi liweze kwenda. Kuna wakati anafanya kazi kwa niaba hata ya viongozi wengine ambao tumekuwa tukisuasua, lakini yeye amekuwa akisimama sana.
Ni kuna wakati unaweza wewe ukalala, lakini mwenyekiti wetu unavyomfahamu akakosa usingizi kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa sababu kuna mazingira magumu ambayo kama viongozi tunakutana nayo, na hili lazima tuliweke wazi. Mathalan, unakuta mtu kama alivyosema hapa ndugu yangu Papa, alikuwa ni mtoaji mzuri, anaenda anapotea anapotea, anakuja anapata changamoto. Sasa mwenyekiti ndo kama tuseme baba wa tawi, si ndio? Anaumiza kichwa, huyu mtu tunamsaidieje? Ukipeleka kwa wanachama ni ngumu kuambia wanachama huyu mtu tunamsaidieje. Lakini wakati mwingine anafanya tu njia zake kwa kutumia nafasi ya mwenyekiti. Anaweza kaenda akamuona mjumbe huyu huyu huyu, ili huyu mtu afanyaje, asaidiwe kimya kimya. Haya ni majukumu mengine ambayo anayafanya nje ya kundi. Na uendelee vile vile, usivunjike moyo. Kuna wakati unavunjika moyo, mimi kama makamu najua kabisa kwamba hapa bwana, lakini tunatiana moyo, bwana, endelea na nini, endelea na kazi. Hayo sitaki kuyazungumza kwa sasa hivi. Lakini pia ndugu wanachama, niwapongeze. Hata sura hizi nikiziangalia mara nyingi zinajirudia, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale. Kwa hiyo niwapongeze. Na nyie kuna kitu mnakitengeneza ambacho Mungu atawalipa siku moja. Lakini katika hizo 625,000, shilingi 60,000 ziliingia kwenye mkoba. Ziliingia kwenye mkoba. Sawa? Kwa hiyo tutatoa hiyo shilingi 500,000 kwa ajili ya kumkabidhi ndugu yetu Mwasibu, lakini kuna kiasi kidogo ambacho tumekitoa ili kitusaidie katika nauli shilingi 30,000. Kwa hiyo niombe sasa mwasibu wetu umkabidhi mwenyekiti hicho kiasi. Lakini baada ya kukabidhiwa nitakuomba mwenyekiti kama una maneno ya shukurani uweze kutoa.
Kwanza mimi niseme awali ya yote nipende kuwashukuru wote mliofika nyumbani hapa kwa kuja kunipa pole. Lakini zaidi niseme kiukweli msiba wangu huu nimeshtushwa sana. Mara nyingi tunaenda kwenye matukio ya wenzetu, lakini nimeona utofauti mkubwa sana. Nadhani mlikuwepo wale ambao mliweza kuhudhuria pale nyumbani Ilula Ikuka kule. Nadhani mliona hata wale waliokuja kutoka huku mjini ambao tunashirikiana nao katika taasisi kama mbili tatu. Umoja ambao waliuonyesha ni mkubwa. Na ni kweli nikiri kwamba yawezekana pengine mimi kuna muda mwingine nafanya tu kwa nafasi, kwa sehemu fulani, lakini watu wanathamini sana hicho ambacho nakifanya. Lakini zaidi mimi nishukuru hasa kwa kujitoa kwenu. Siku ile nimetoa taarifa kwa makamu wangu na baadhi ya wanachama na viongozi. Kiukweli ushirikiano nilioupata ulikuwa ni mkubwa. Simu zilikuwa zinaita muda wote baada ya kupata ile changamoto ya kuondokewa na mama. Lakini zaidi kuja kule nyumbani. Safari ya kutoka hapa mpaka kule nyumbani sio fupi, ni ndefu. Lakini ukiona wenzio wamefika, tena wamefika kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi. Ni maana halisi ya kusema kwamba hii ni Simba nguvu moja. Na mimi nikiri tu kwamba hili ndio tawi letu ambalo yawezekana ndio tawi lenye nguvu zaidi nyanda za juu kusini. Kwa sababu za msingi. Moja, sisi hakuna safari ambayo tushawahi kuacha. Tunasaidiana katika shida na raha. Mwenzetu akifiwa, akiumwa, tuko pamoja. Lakini zaidi ni tawi ambalo muda mwingi taarifa zake utazipata ziko zinaonekana, ziko wazi kwamba wanasimba wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Nadhani tulitoa mchango wetu pale katika shule hii ya Kigozile huku, lile jengo msingi wake tumeweka sisi, tulipeleka pale tani moja ya mifuko ya simenti, ilikuwa mwaka juzi kama sikosei, mwaka jana. Lakini hivyo hivyo tumefanya sherehe kubwa, lakini bado tunaendelea kufanya matukio mengine mazuri zaidi. Nina mambo kama mawili hivi matatu ya msingi ya kuweza kuongea. Moja, hizi pole tunazopeana, mimi napewa leo shilingi 500,000, si ndio? Hii 500,000 niliyopewa, nashukuru kwa sehemu fulani inanituliza, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo nilikuwa labda pengine nimechomoa chomoa kwamba kule kule kutokana na changamoto ya msiba huu naenda kufanyaje kupunguza joto. Lakini tukienda kwenye uhalisia ni kwamba kutengeneza ushirikiano. Ushirikiano huu tuliotengeneza ni bondi kubwa sana. Nadhani Bashiru alikuwepo na wanachama wengine walikuwepo. Siku ile yalikuja matawi ambayo tumeyafungua kwa mikono yetu wenyewe. Wametoa pale si chini ya 150,000. Matawi tuliyoyafungua ya pembezoni ya tawi la Ilombilole, Ikuka yenyewe na sehemu nyingine bado mimi walikuwa wananitumia message pamoja na kunipa mchango wa moja kwa moja kwenye simu. Kwa mpaka sasa hivi tuna matawi, yani achana na hili tawi letu mama, tuna matawi huko pembezoni yasiyopungua 15 mpaka 16 ambayo tumeyafungua. Wengi mnasikiliza redio. Yawezekana taarifa zingine wengine tunapata tu kwamba mwenyekiti yuko wapi, mwenyekiti yuko wapi, lakini hii yote ni kuweka tawi letu hili liwe lenye nguvu. Na mwezi wa 7 tunatarajia kuwa na mkutano wa wanachama wote. Yaani hayo matawi yote tuliyofungua tutaleta mjini. Na ndio maana halisi ya kuhakikisha kwamba Simba yetu inatanuka. Kwa hiyo ombi langu kubwa ninalotaka kwamba moja, sisi tuwe watu wa mfano. Ni kweli tumeanza muda mrefu, lakini ukiwa mwanachama halafu ukiwa unatembea taratibu hatuwezi kufika. Kwa hiyo nachoomba zaidi mimi ni kwamba tushikane. Hapa mjini tumekuwa tukienda misibani, ukichomoa ile 500,000 unampa mfiwa mbele ya ule msiba, wenzetu Yanga wanashangaa na matawi mengine wanashangaa kwamba mmefanikiwaje.
Lakini kufanikiwa kwetu ni huu umoja tulioujenga. Sasa hivi ukipita, yani mimi sasa hivi nikienda sehemu napokelewa kwa heshima ya zaidi ya mkuu wa wilaya. Nimeenda huko kwenye matawi, yani watu wamejipanga, wananisubiri. Sio shughuli ndogo, si ndio jamani? Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo tumepewa. Kwa hiyo mimi ombi langu ambalo naomba ni kwamba moja, tuitetee brand ya Simba. Jambo la pili, tutengeneze umoja wetu uwe strong. Ada tulipe kwa wakati ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Tumetengeneza mfumo wa M-Koba. M-Koba ile tumesema kila mmoja alipe kwa mfumo wa M-Koba. Lengo kubwa ni kuhakikisha kila mtu anapata taarifa kwamba fulani amelipa, fulani amelipa. Inaleta mobilization, hamasa kwamba na mimi niwacha nifanyeje, nilipe. Ili jambo mfahamu kwamba ni la muhimu. Nakumbuka changamoto mwenzetu alipopata ndugu yetu John Mbogi, si ndio? Alipopata dada yangu Ana, si ndio? Dada yangu Leticia, si ndio? Na wengine wengi hapa, dada yangu Irene pale, wote hawa. Lakini pia kaka yetu hapa, nakumbuka tulienda kumuona kaka yetu aliamini, na wengine wengi. Tumeumwa, tumepata changamoto ya ndugu zetu wako hospitali, mengine tunafanyana kwa siri. Hii yote ukiwauliza hawa watakwambia namna gani ule upendo walivyoupokea. Sasa mimi ombi langu tu moja, tushikamane, tuwe wamoja. Nadhani tawi hili tutalivusha, litakuwa kubwa na tutafikia malengo. Sasa hivi tuna ofisi nzuri ya kisasa. Kupanga pale ofisi sio jambo dogo. Wengi wanaongea tunaweza nikawa na tawi, mwambie ashikilie tawi. Yaani fungua ofisi, uwe na wanachama kama hivi, hafu tuwe na watu wa maana. Sasa hivi nadhani mnafahamu tuna watu wa muhimu. Ukishakuta mjini hapo una watu baadhi wa muhimu unaweza ukawafuata wakakusaidia, sio jambo dogo. Lakini tumetengeneza partnership na baadhi ya mabenki hapa ambayo tunaenda nayo huko kwa ajili ya kutoa zile kadi za Simba. Nao sio, tunaweza kusema sio haba, wanatushika mkono kwa baadhi ya maeneo, si ndio jamani? Lakini kuna wanasimba wakubwa bado tunashirikiana nao. Kwa hiyo huu umoja tulioutengeneza niombe udumu ili kusudi tuweze kwenda mbele zaidi. Naamini hapa tulipo leo hii, yani ndo tunaanza, na tukitoka hapa leo kila mwana Simba atambue. Na wanasimba wangu hapa ambao kwa muda hawakuwa hapa, kwa mfano Jaki hakuwepo hapa muda mrefu, lakini dada yangu pale Veronica Mwasulama hajakuwepo kwa muda mrefu, alikuwa na changamoto na muuguza mama yake Dodoma. Lakini pia tuna kaka yetu hapa ameingia sio muda mrefu. Natamani kwamba ile nguvu ambayo tulikuwa nayo nyuma iwepo na irudi, na wote tuungane katika mfumo mzima. Lakini mshukuru mzee wangu. Huyu mzee wangu toka tawi hili linaanzishwa, vurugu zote zile za nyuma anazifahamu. Kakaangu pale Richard anazifahamu changamoto zilizokuwepo hapo nyuma. Unajua kwa hapa mjini kiuhalisia wa kawaida ni kwamba ikitokea kijana kama mimi nikawa labda kiongozi tu pengine wa tawi, unajua ukisemea Simba ni brandi kubwa, haijalishi uko eneo gani, mtu anatengeneza mazingira, yani wanaleta zengwe. Walileta zengwe sana. Mogera unafahamu, Abratifu, tumetoka mbali sana. Lakini pia dada zangu mnafahamu hili jambo lote tulilofanya mpaka leo tumesimama. Watu wamefuatilia, wamehangaika, lakini wamechoka. Imefika wakati wanaamini kwamba kweli tawi ni moyo. Kwanza uongozi ni moyo, ujitoe kwanza. Itafika wakati mimi sitokuwa kiongozi, atakuwa kiongozi mwingine. Lakini misingi gani tumeitengeneza? Naamini tunataka tutengeneze kitu ambacho mtu akija siku akiingia akute misingi mizuri. Leo hii pesa iko kwenye mfumo ambao uko safe, si ndio? Salama. Leo hii wanachama mwenzetu akifiwa, akipata changamoto, tunafanya inavyotakiwa. Kwa hiyo natamani tuweke misingi ambayo itakuwa imenyoka, itatusaidia tuweze kufika mbali. Lakini pia mle kwenye group natamani temu hii kule kujitoa kwa watu walikojitoa kuendelee vile vile. Yaani tukitangaza jambo la mwenzetu mwingine amepata changamoto, liwai ili kusudi twende chapo. Nakumbuka kakaangu mzee wangu pale, mzee Wangipoli, alipata changamoto. Unajua mtu pamoja na kwamba anaweza kawa na uchumi, lakini faraja ile ambayo tulitoa kwenye mfuko, nakumbuka kipindi kile, kama sikosei tulitoa hela, kama sikosei, kama sio 200,000, ilikuwa kama sikosei 250,000, kama sio 300,000. Tukampa pale mzee Wangipoli akiwa Dar es Salaam anasubiri matibabu atibiwe. Anasema hiyo hela, yani tulimuingizia tena kwenye simu, akasema hiyo hela, yani nilikuwa hapa nimekwama. Amekwama, yuko hospitali. Baada ya kuingiza ile hela, huwezi amini mimi alinipigia simu Na mpaka leo yule mzee alikuwa anaongea kipindi cha nyuma kwamba kiukweli matawi yetu haya 1, 2, 3, na alikuwa anahamasisha sana. Nikafikiria kwamba mtu kama anajitoa, tuko pamoja, anachangia, kwa nini tusimshike? Tulifanya vile na umoja ule, nadhani mpaka leo hata yeye mwenyewe mnaona kitu kitoka, pamoja kwamba naumwa, lakini unaona mchango wake ametoa, mchango wake ametoa. Kwa hiyo naomba kila mtu athamini hili tone ambalo linatembea hili la upendo, kila mtu basi limkute katika nafasi yake. Nafikiri tutafika mbali zaidi kuliko hapa tulipo. Leo hii nadhani wamekuja ndugu zetu wa Tuzo Online TV. Huyu bwana yuko Dar es Salaam. Nadhani tukifika pale Dar es Salaam wengi tunafahamu, huwa ndo wanatupokea na taarifa zetu zinakuwa hewani kwa muda mfupi. Lakini leo baada ya kuwa amepata taarifa hii kwamba kuna tukio kama hili, akaona aje asemezane na sisi, na naamini taarifa hizi zitaenda hewani kuonyesha namna gani matawi yanatakiwa kuwa. Hili ni tawi la mfano Tanzania hii. Ukisema kati ya matawi makubwa ndani ya nchi hii huwezi kuiacha Iringa. Wanafahamu alama yetu tuliyoiacha. Mashindano yote tunaenda ya msingi, mikoani, mikoa ya jirani tunaenda, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani yako mengi ambayo wanachama wataongea yanayohusiana na timu yetu hapa, mengi sana. Hilo nadhani utalifanyia kazi baada ya hiki kikao chetu. Lakini zaidi niwakaribishe, iko kidogo kuna chai inaandaliwa hapo, naamini kabisa sio muda mrefu wataileta. Niombe tushiriki wote kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.